Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kufuatilia mafundisho yangu ya YouTube. Mungu akubariki sana. Na kwa majina yangu naitwa Amon Mandele na jina langu la channel ya YouTube ni Amon Mandele. Kwa wale ambao wanafuatilia mafundisho kwenye YouTube, basi ukisearch Amon Mandele utapata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Lakini ili uendelee kupata mafundisho yote ninayopost kwenye channel yangu ya YouTube, usisahau kusubscribe. Ukisubscribe basi mara tu nitakapoposti mafundisho mapya kwenye YouTube, basi utapata taarifa zake. Mungu akubariki sana. Sasa leo tutakwenda kujifunza kitu chenye ujumbe unaosema kwamba usiukimbie umaskini bali umaskini kukimbia wewe. Usiukimbie umaskini bali umaskini kukimbia wewe. Tutasoma Kumbukumbu ya Torati 28:1-3. Kumbukumbu ya Torati 28:1-3 nitasoma. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Tatu, anasema kwamba utabarikiwa mjini na utabarikiwa mashambani. Utabarikiwa mjini na utabarikiwa mashambani. Na ndio mstari wangu ambao nitakwenda kuelezea kwa kirefu. Mstari wa tatu, hiyo 28 mstari wa kwamba utabarikiwa mjini na utabarikiwa mashambani. Utabarikiwa mashambani. Tunapozungumzia habari za mjini, tunajua kwamba mara nyingi mjini zinafanyika biashara. Ndio sehemu ambazo kuna maduka makubwa makubwa na madogo madogo. Lakini mashambani tunazungumzia habari ya kijijini, sehemu ambapo unaweza kulima, kuna nafasi ya kutosha kwamba watu wanaweza kulima. Wanaweza kulima. Watu wengi wanakimbilia mijini. Watu wengi wanakimbilia mijini kutafuta maisha mazuri. Wengine wanakimbilia Ulaya au na Marekani kutafuta maisha mazuri. Lakini ukweli ni kwamba wengi wanateseka sana katika hayo maeneo waliokimbilia. Watu ambao wametoka vijijini wamekimbilia mjini, lakini wanateseka. Sehemu tu ya kukaa ni changamoto kwao. Kulipa tu kodi ya nyumba ni changamoto kwao. Wanaishi maisha ya shida tofauti na yale waliokuwa wanaishi walivyokuwepo kijijini. Lakini kuna watu wengine pia ambao wamekimbia Afrika kwenda Ulaya au Marekani kutafuta maisha mazuri. Lakini wengi wao kule walipo wanateseka, wanateseka sana. Wanateseka sana. Kumbuka tunajifunza kwamba usiukimbie umaskini bali umasikini kukimbia wewe. Maisha mazuri yapo kila mahali. Maisha mazuri yapo kila mahali. Wewe unayekimbia kijijini, wapo watu wengi ambao wamefanikiwa kijijini na wanafurahia maisha yao kule kule kijijini. Maisha mazuri yapo kila mahali. Na ninaposema hivi simaanishi kwamba huruhusiwi kutoka hilo eneo ulionao. Lakini kabla ya kuondoka hilo eneo, hebu jiulize maswali. Inawezekana hilo eneo ambalo wewe unataka kuondoka ndipo ambapo Mungu alikusudia kukuinua, ndipo ambapo Mungu alikusudia kukubariki. Ndipo ambapo Mungu alikusudia kukubariki. Mungu alijua ya kuwa watu watakimbilia mijini. Hivyo akatangulia kusema kwamba utabarikiwa mjini na utabarikiwa mashambani. Utabarikiwa mjini na utabarikiwa mashambani. Tunao hata watumishi wengi siku hizi wanakimbilia mijini. Hawataki kufanya huduma vijijini. Wanakimbilia mijini. Na Mungu alilijua hili. Alijua kabisa kwamba kama nisipoweka wazi, inawezekana hakutakuwepo na wachungaji vijijini. Inawezekana hakutakuwepo na wainjilisti vijijini. Wote watasongamana mjini. Mungu akaweka wazi akasema kwamba utabarikiwa mjini na utabarikiwa mashambani. Utabarikiwa mashambani. Narudia tena, maisha mazuri yapo kila mahali. Kila mahali ulipo Mungu anaweza kukubariki, Mungu anaweza kukufanya kuwa mkuu popote pale ulipo. Popote pale ulipo. Baraka za Mungu wakati mwingine haziangalii mazingira. Ni kweli kuna wakati mwingine kwamba Mungu anaweza kukutaka, nasema kwamba Mungu sio wewe, Mungu anaweza kukutaka uende sehemu fulani, ndipo ambapo ataachilia baraka fulani kwenye maisha yako. Lakini watu wengi wanatoka tu kibinadamu, sio kwamba Mungu amewaambia watoke hapo walipo. Watoke hapo walipo. Kwa unaweza ukafanya biashara. Nimetangulia kusema kwamba Mjini ni maeneo ambapo biashara nyingi zinafanyika. Yapo maduka makubwa, yapo mjini. Lakini mashambani, kwa maana ya vijijini, huko ndiko ambapo kilimo, shughuli za kilimo zinaendeshwa. Kwa unaweza ukafanya biashara ukiwa mjini na Mungu akakubariki, lakini pia unaweza ukawa kijijini ukalima mashamba na Mungu akakubariki. Na ndio maana Biblia inasema kwamba Mungu akasema kwamba utabarikiwa mjini na utabarikiwa na mashambani. Inawezekana kwa Mungu asingesema haya, watu wangesongamana Yerusalemu, Wayahudi wote wangesongamana Yerusalemu. Lakini Mungu akasema kwamba utabarikiwa mjini na utabarikiwa mashambani. Umasikini hauwezi kutoka kwa sababu tu umetoka sehemu maskini na kuingia eneo tajiri. Na kuingia eneo tajiri. Umasikini hautambui mipaka ya nchi. Hautambui mipaka ya nchi wala mabadiliko ya anwani. Kwa wewe unaweza ukaondoka hapo ulipo kijiji X na kwenda mjini, kwenda Dar es Salaam, kwenda Arusha, kwenda Mwanza, lakini bado ukabaki kuwa maskini. Tena hali yako ikawa mbaya zaidi kuliko kule ulikokuwa awali. Umaskini hautambui mipaka ya nchi wala hautambui mabadiliko ya anwani. Unaweza ukabadilisha mazingira lakini bado ukawa maskini. Cha msingi ni kweli kwamba Mungu anataka utoke hapo ulipo na kwenda huko ambako wewe unatamani kwenda. Unaweza kutoka eneo moja na kwenda eneo lingine, lakini umasikini bado ukakufuata. Na ndio maana nimetangulia kusema wako watu ambao wamekimbilia mjini lakini wanaishi katika maisha ya kimasikini kupita kawaida, wanapita wakati mgumu kupita kawaida. Na awali walipokuwepo vijijini walikuwa wana enjoy kwa sehemu, lakini walipohamia mjini maisha yao yamekuwa mabaya zaidi. Na wengine wamekimbilia Ulaya au Marekani na maisha yao yamekuwa ya shida, yamekuwa mateso. Huwezi kukimbia umaskini. Umaskini ndio ambao unatakiwa kukimbia wewe. Umaskini ndio unatakiwa kukimbia wewe. Umasikini unaweza kubadilika muonekano au jina, lakini asili yake haibadiliki. Umasikini unaweza kubadilika tu muonekano. Wewe tu kwa sababu tu uko Dar es Salaam unaweza kuonekana kwamba wewe unaonekana kwamba ni mtu ambao umefanikiwa. Wewe tu kwa sababu uko Ulaya au uko Marekani unaweza ukaonekana kwamba wewe umefanikiwa kuliko yule uliyomwacha kijijini. Lakini huo ni muonekano tu, lakini asili ya umaskini haiwezi kubadilika. Asili ya umaskini haiwezi kubadilika. Umaskini unaweza kubadilika tu muonekano, lakini asili yake haibadiliki. Kumbuka, ni bora kuwa masikini Afrika kuliko kuwa masikini nchi za magharibi. Watu wengi wamekimbilia nchi za magharibi lakini wanateseka. Watu wengi wamekimbilia nchi za magharibi lakini wanaishi maisha ya ajabu. Na wakati walipokuwepo huko Afrika walikuwa wanaishi maisha ambayo ni wanayafurahia, lakini wameamua kukimbia wakifikiri kwamba kule watakuwa matajiri, wakifikiri kwamba kule watafanikiwa. Lakini wameishia kuteseka, wameishia kuzitesa familia zao. Na wakati mwingine waliondoka huko wakiwa wameacha familia, wameshindwa hata namna ya kurudi. Wameshindwa hata namna ya kurudi. Baraka za Mungu haziangalii mazingira. Utabarikiwa Afrika, utabarikiwa Ulaya, utabarikiwa pia Marekani. Hapo ulipo Mungu anaweza kukubariki, hapo ulipo Mungu anaweza kukuinua, hapo hapo ulipo. Hapo hapo ulipo. Mara nyingi hatuna sababu sana ya kuondoka hapo walipo na kwenda eneo lingine kutafuta maisha mazuri. Wapo watu vijijini wana maisha mazuri. Wapo watumishi wako vijijini wana maisha mazuri. Maisha mazuri. Na wakati mwingine hauwezi ukanishawishi kwamba maisha ya kijijini ni magumu. Inawezekana, inategemeana na mtazamo. Na mtazamo. Lakini kuna watu wengi ambao wanaishi wanasema kwamba maisha ya kijijini ni magumu, wakati hapo hapo vijijini wapo watu ambao ni matajiri, wako watu ambao wamefanikiwa. Na wengine wamefanikiwa huko mjini, na zile mali walizozipata wameziwekeza mjini, wamejenga nyumba zao mjini na kupangisha. Lakini mali wamezipatia wapi? Wamezipatia kijijini. Wamezipatia kijijini. Usiukimbie umaskini, bali umaskini ukukimbia wewe. Huwezi kuwa tajiri kwa kubadilisha tu eneo. Huwezi kutoka kwenye umaskini kwa kutoka tu kijijini na kuingia mjini. Huwezi ukatoka kwenye umaskini kwa kutoka tu Afrika na kwenda Ulaya au Marekani. Mungu alishajua hili, akasema utabarikiwa mjini na utabarikiwa mashambani. Kwa Mungu anaweza kukubariki ukiwa mjini. Mungu anaweza kukubariki ukiwa mashambani pia.
Kama wewe uko shambani, uko mashambani, kama wewe uko kijijini, usione kwamba wewe tayari hutaweza kufanikiwa kwa sababu tu uko kijijini. Mungu alikwisha sema nitakubariki mjini na nitakubariki pia mashambani. Nitakubariki mjini na nitakubariki pia vijijini. Vijijini. Kama Mungu anaweza kukubariki ukiwa Afrika, hauna sababu ya kukimbilia Ulaya, hauna sababu ya kukimbilia Marekani. Hauna sababu ya kukimbilia Marekani. Inawezekana hata kukimbilia tu Marekani na Ulaya ni kwa sababu ya athari za ukoloni ambazo zipo kwenye fahamu zetu, kwamba wazungu ni bora zaidi kuliko sisi, Wamarekani ni bora zaidi kuliko sisi. Lakini wazungu wala sio bora zaidi kuliko sisi, wala Wamarekani sio bora zaidi kuliko sisi, kuliko sisi, kuliko sisi. Mungu anaweza kukubariki hapo ulipo. Mungu anaweza kukubariki hapo hapo kijijini ulipo. Mungu anaweza kukubariki hapa hapa Afrika ulipo. Kumbuka, narudia tena kusema, ni bora uwe maskini Afrika kuliko kuwa maskini Ulaya, kuliko kuwa maskini Marekani. Ukiwa kule utakuwa maskini wa kutupwa. Na ndio maana nasema kwamba umaskini unaweza kubadilika tu muonekano, lakini asili yake haibadiliki. Asili yake haibadiliki. Utaonekana kwamba umefanikiwa kwa sababu tu uko Ulaya, lakini kumbe kule wewe ni maskini wa kutupwa. Utaonekana kuko namna moja au nyingine umefanikiwa kuliko yule uliyemwacha kijijini, lakini wewe kule ni maskini wa kutupwa. Ni maskini wa kutupwa. Umaskini hatuukimbii. Umaskini hatuukimbii. Umaskini unatakiwa utukimbie sisi. Umaskini unatakiwa utukimbie sisi. Unatakiwa utukimbie sisi. Baraka zako hazitegemei sana, kwa sehemu kubwa hazitegemei sana mazingira. Unaweza kuwa kijijini ukabarikiwa pia, na unaweza kuwa mjini ukabarikiwa pia. Unaweza kuwa Afrika ukafanikiwa pia, lakini unaweza kuwa Ulaya pia usifanikiwe. Usifanikiwe. Usiukimbie umaskini, bali umaskini kukimbia wewe. Kutoka hapo ulipo kijijini ulipo na kwenda mjini, sio garantii kwamba uko mjini utakuwa tajiri. Kutoka hapo Afrika na kwenda Ulaya au Marekani, sio garantii kwamba kule utakuwa tajiri. Kuna fursa nyingi sana Afrika huko ambako tunakimbia. Kuna milango mingi ya baraka ambayo ipo Afrika. Hauna sababu wakati mwingine wa kukimbilia Ulaya. Lakini kama ni Mungu anaruhusu hilo, kwamba baraka zako ziko Ulaya, hakuna wa kuzuia. Nenda huko, nenda huko. Ninachozungumzia ni hii huruka ya kufikiri kwamba hakuna namna ambavyo unaweza kufanikiwa ukiwa mjini. Biblia ilikishaweka wazi kwamba utabarikiwa mjini na utabarikiwa mashambani. Haijalishi wewe uko wapi. Wewe inawezekana umeitwa kijijini, kwenye huduma, kwenye utumishi. Huko huko Mungu anaweza kaachilia, hata anaweza kukuachilia baraka zake huko huko uliko. Huko huko uliko. Changamoto ya watu wengi ni mtazamo kwamba huduma vijijini ni ngumu, maisha ya vijijini ni ngumu. Na kwa sababu ya mtazamo hasi juu ya maisha ya kijijini, kwa sababu ya mtazamo hasi juu ya maisha yaliyopo Afrika, ndio maana wanachukua hatua ya kukimbilia maeneo mengine. Usiukimbie umaskini, bali umaskini ukukimbie wewe. Bali umaskini ukukimbie wewe. Inawezekana kupata mpenyo ukiwa kijijini, inawezekana kupata mpenyo ukiwa mahali popote pale. Inawezekana. Inawezekana. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka kwa wale ambao wanafuatilia YouTube, basi jina la channel yangu kwenye YouTube ni Amon Mandele. Ukisearch Amon Mandele kwenye YouTube, basi mafundisho yangu yote utayapata. Lakini kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninapost kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Lakini pia nakaribisha comment, lakini pia unaweza kuwashirikisha watu wengine pia mafundisho haya. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kusikiliza mafundisho haya katika jina la Yesu, jina lenye uweza. Neema ya Mungu ya kubarikiwa, ya kuinuliwa na iwe juu yako katika jina la Yesu.